Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Bwana, umetokea wapi kwanza?
Mimi nimetokea mbali sana mjomba, make ni kwa USA kidogo, kwa nyumbani nimekuja kwa ajili ya mechi.
Lakini Dar es Salaam unaishi wapi?
Dar es Salaam makazi yangu yanakuwa Kimara tu pale. Yeah.
Umetoka USA kuja hapa kwa ajili ya mechi au?
Yes, of course, kwa ajili ya mechi ya Yanga na TP Mazembe.
Alafu unaondoka.
Yeah, so far nikimaliza naenda tena, afu mechi narudi.
Kitu gani ambacho kimekuconvince kutoka USA mpaka kuja Bongo kutazama hii game?
Of course nilikuja kwa project fulani hivi hapa Dar so far, na pia kwa ajili ya mechi ya Yanga ilikuwa ni lazima nije. Hata kama project ikuwepo lazima ilikuwa nije.
Kwa ambavyo umeona jana jirani kapigwa mpira ule na kafungwa magoli matatu.
Also of course jamaa alikuwa anarudi nyuma. Ukiwa unarudi nyuma kwa Marabu, nini kinatokea ndugu yangu? Wale ndugu zangu wanacheza mpira wa kishamba sofa, wanapenda kucheza mpira ule wa mashabiki. Mchezaji akikuta hivi mpira, hata Ulaya sasa hivi hata timu zile za mtaani Ulaya hawachezi hivyo. Yaani viwanja vingi vya Ulaya hawachezi hivyo, hata viwanja vya mtaani hapa Bongo hawachezi mpira kama ule. Ule mpira kokote sio umeenda hivi, hamna. Ule jana wenzangu niseme nimpe pole tu mtani kwa sababu aliingia mziki ambao ulikuwa umuhusu. Na anaenda kwenye Super Cup. Sofa na kuahidi atatia aibu tofauti unavyoona.
Bwana.
Aibu ni kubwa atakaotia.
Nakuja kucheza na TP Mazembe ambao wanakuja full confidence, wamemfunga Real Bamako goli 3-1.
Kumfunga Real Bamako haitutishi sisi kuogopa. Umeona pira tulompigia Mwarabu wala tuzidi kucheki ni kitu kawaida. Kipindi cha kwanza kile dakika 10 na dakika ya 16 na dakika ngapi ile walichoweza kutuwin wakafunga magoli haraka wakaja, kwa sababu wakiendelea kusubiri Yanga, of course Yanga akiwa hajapata goli anakuwa na mihao sana. Wana haha Yanga akiwa hajapata goli so far kama hivyo, lakini ndio maana wakatoa ikawa imetokea vile, lakini watakuja nyumbani tutamuonyesha mpira. Kwa Mazembe anaingia kichwa kichwa, lakini ningependa kumwambia asiingie kichwa kichwa, maana akiingia kichwa kichwa tutambamiza nyingi sana. Ila goli ninaloziona mimi ni goli mbili tu ambazo naziona.
Shukrani sana.
Asante sana.